Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania.
Ndugu wa Tanzania, ninachukua fursa hii kwa kuwapongeza kwa uchaguzi uliofanyika kwa njia ya kistaarabu. Vile vile ninampongeza Rais mteule John Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa na kuipongeza pia Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wao mkubwa. Pia nawapongeza wapinzani, ndugu Lissu, ndugu Membe, ndugu Lipumba kwa kunadi sera zao kwa njia ya kistadi na kuzua hoja nzito nzito ambazo nina hakika zitachujwa na kutiliwa maanani na serikali ya Rais Magufuli. Fursa sasa ni kuchapa kazi. Wengine wetu tuling'amua mapema tu ya kwamba Rais Magufuli ni wali wa kushiba anayeonekana kwenye sinia, na kuna vitu vingi tu ambavyo amevifanya. Hata na wao wanaomkashifu wakumbuke ya kwamba mgala tunamuua, lakini haki yake tunampa. Tumpe pongezi zinazostahili. Lakini ni wasia tu, katika nchi za Kiafrika tuwe wepesi kujiepusha na wafadhili ambao lengo lao ni kuvuruga nchi za Kiafrika. Tukumbuke ya kwamba vita vya panzi ni furaha ya kunguru, na pia tukumbuke ya kwamba tatizo tulilonalo katika bara letu ni kutotofautisha upinzani na ubabaishaji. Ni muhimu tukumbuke ya kwamba mataifa yetu ya Kiafrika hazina budi kuhakikisha kwamba tumeendesha siasa zetu kwa njia ambayo inalinda usalama wetu. Nina hakika ya kwamba enyi wa Tanzania mtaendelea na mtindo huo huo, mtindo ambao tumeuona tangu enzi za Mwalimu Kambarage Nyerere. Maulana na wabariki.
Watanzania wenzangu, nawaombeni sana tushirikiane, tuungane na serikali yetu popote pale ulipo, ukiwa kijijini, ukiwa mjini, ukiwa sokoni, ukiwa nyumbani kwako, tumuunge mkono rais wetu kwenye mambo haya. Na utakumbuka rais wetu aliwahi kusema kwamba vita ya kiuchumi ni mbaya kuliko vita ya silaha. Na moja ya tatizo kubwa katika Afrika na Tanzania tukiwemo ni kwamba Afrika tulipata uhuru wa bendera, lakini tukashindwa kupambana kwa ajili ya uhuru wa kiuchumi. Na wazungu kupitia taasisi zao nilizozitaja, World Bank, IMF, UN, EU, AU, ambayo hii Afrika ilipaswa kupambana kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinajikomboa kiuchumi baada ya kupata uhuru wa bendera, na tuna wimbo wa taifa na mambo kama hayo. Rais wetu anapaswa kusapotiwa, kila Mtanzania mwenye nguvu zake, mwenye maoni yake, mwenye uwezo wake wa kuongea, ni kuungana pamoja kama nchi tuweze kumsaidia rais wetu, kuisaidia nchi yetu kupambana na hawa mabeberu ambao wamekuwa wanataka kuingilia uhuru wetu ambao tuliupata kwa mujibu wa sheria za kimataifa na za kitaifa. Sasa uhuru wa kiuchumi una shida nyingi. Una shida nyingi, na moja ya kosa kubwa sana katika mataifa ya Afrika ni ile walioamini kwamba wao kama mataifa huru hayawezi yakajiendesha kiuchumi, na badala yake bila kutegemea wazungu kwamba Afrika haiwezi kujiendesha yenyewe kiuchumi. Nimekuwa ninasema mara nyingi sana kwamba mataifa yetu haya ya Kiafrika sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunapambana na hujuma zozote za kiuchumi dhidi ya Afrika, lakini pia dhidi ya Tanzania.
Hapa nijikite kwa Tanzania zaidi. Niwakumbushe tu ya kwamba miaka ya 80 katika utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuwagomea IMF, shirika la fedha duniani, ambalo lilitaka kushusha thamani ya shilingi ya Tanzania kwa maslahi yao wenyewe. Na bahati nzuri sana, kamati kuu enzi hizo ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa mahusiano ya taifa letu na taasisi za kimataifa. Na mara nyingi kamati kuu ya CCM kwa maana ya CC ilikuwa inaishauri na kuionya serikali yetu na kuishauri kwamba wafanye shughuli za kiserikali wakiwa makini na taasisi hizi za kimataifa. Na wakawa wanaonya sana kwamba mataasisi haya ya kimataifa yanayojiita ya kutoa misaada katika nchi yetu ya Tanzania yalikuwa yapo kwa maslahi ya mabepari, kwa maslahi ya mabepari, na hayakuwa kwa maslahi ya taifa letu kama nchi huru. Kwa hiyo mara nyingi kamati kuu ilikuwa iko karibu sana na serikali yao, hasa yanapotokea matatizo kama haya ambapo mataifa haya kupitia taasisi zake walizozianzisha kwa ajili ya maslahi yao zilivyokuwa zinataka kuipeleka nchi yetu inavyotaka. Unawalazimisha serikali wapunguze thamani ya sarafu ya nchi husika kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Mwalimu Nyerere aligoma. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aligoma na aliwaambia Tanzania ni nchi huru na haipaswi kuingiliwa na taasisi yoyote wala nchi yoyote, kwa sababu inao uwezo wa kujiendesha yenyewe. Na akawaambia hatuna ugomvi na taasisi za kimataifa, tunaziheshimu taasisi za kimataifa, lakini pia wajibu wao kama taasisi za kimataifa ni kuheshimu taifa la Tanzania kama taifa huru. Naomba niwakumbushe kidogo kuhusiana na namna gani mataifa haya ya Ulaya kupitia taasisi zao za fedha, taasisi zao kama hicho chombo cha Umoja wa Ulaya kwa maana EU, World Bank, taasisi ya haki za binadamu, yote haya yapo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba uchumi wa Ulaya na mataifa mengine ya Ulaya kama Marekani, mataifa makubwa, uchumi wake unaendelea kuwa mkubwa, na ni mataasisi ambayo kazi yake moja kwa nchi za Afrika, Tanzania ikiwemo, ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa tegemezi kwao. Sasa wanapoona mataifa ya Afrika yanataka kupiga hatua, huwa wana mambo mengi, huwa wana mambo mengi, na moja ya mambo haya ni kuziingilia nchi hizo kwa nguvu. Moja, wanakutolea misaada yao. Mbili, wanajifanya wanakutenga ili uishiwe pumzi na uendelee kuwanyenyekea na wao kuendelea kutumia wanavyotaka. Kumbukeni Afrika ina madini.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.